Bwana, kama kawaida mtazamaji wa AngoBora TV, leo hii niko na mheshimiwa hapa Zaganya, huyu ni msemaji mkuu wa timu ya Vitini FC. Bwana mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Bwana, tunaelekea kwenye mtanange siku ya Jumapili, inaonekana kuna mtanange mkali sana.
Sana kabisa.
Inaonekana watu wako shashashasha ile moto, si ndio?
Naam, naam, kabisa.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kwanza ningependa kukujua zaidi ya kufahamu wewe ni nani na ni shabiki au ni msemaji gani kwenye timu? Una cheo gani?
Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Amiri Zaganya.
Ndio.
Mimi ni katibu mkuu, lakini na pia ni msemaji mkuu wa timu ya Vitini Kwanza FC katika Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro hapa.
Naam. Nafikiri Jumapili tarehe 10 ya mwezi wa 6 tunaenda ndani ya viwanja vya Mumu pale, si ndio?
Ndio. Naam.
Tunaenda kushuhudia mtanange kati ya mwaka wa tatu ambao tunaenda kuwaaga ndugu zetu na sisi ambao tunaendelea kubaki na timu yako inaitwa Vitini FC, si ndio?
Kabisa. Ndio. Naam.
Naikubali sana, naiona. Lakini una jambo gani la kuambia katika kuelekea katika mchezo huu? Kwa sababu wapenzi watazamaji wangependa kujua kwenye mtanange huu unapoelekea umejiandaaje na timu yako ikoje? Wewe mwenyewe nafikiri unafahamu.
Katika kuelekea mechi hii ya muagano ndugu zetu mwaka wa tatu, nimekuwa na furaha sana kwa sababu timu yangu kwanza naiamini, ni timu ambayo ina wachezaji mahiri na wanajua kucheza.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo na imani kubwa kabisa kwamba hawa watu mwaka wa tatu wenzetu tunaenda kuwaaga vizuri zaidi kwa kuwafunga magoli ambayo ni mengi. Timu yangu, wachezaji wangu nimeshawaandaa vizuri kisaikolojia, sawa, na kimazoezi zaidi. Kwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kuchukua ushindi siku ya Jumapili.
Sawa. Bwana, kwa upande wake yeye timu yake iko vizuri. Je, timu ya mpinzani wako unaijua iko vipi?
Timu ya mpinzani wangu unajua maandalizi tunayangalia hapa hapa. Wale watu mwaka wa tatu wale bado hawajajipanga. Ni watu ambao wako busy kwanza wanaanza kutoka chuoni, sawa?
Ndio.
Kwa sisi tumejipanga vizuri na unaona kabisa tuna mechi zimefululiza hizi wiki zilizopita. Kwa tuko vizuri zaidi.
Sawa. Aha, nashukuru. Ila kikubwa una imani kwamba kwa sababu wale ni mwaka wa tatu na wenyewe nao hawapendi kuvunja heshima yao kwa sababu wamewapokea hapa. Nyinyi mmekuja mmewakuta wamewapokea. Kipindi mwenyewe mko mwaka wa kwanza au mwaka wa pili.
Ndio.
Na kwa sasa hivi wanataka kuondoka. Eza wanataka kutunza ile heshima yao iendelee kuwepo au wavunje, lakini mimi naamini kabisa wanachokifanya wao sasa hivi ni kujiandaa dhidi yenu nyinyi. Au wewe mwenyewe mtazamo wako unasemaje juu yao?
Kwa mtazamo wa haraka haraka ukija kuangalia wale mwaka wa tatu unaona ni watu ambao hawako pamoja. Ni watu ambao wametawanyika. Ukiangalia katika hata mazoezi ya mpira wa kila siku ukienda mwaka wa tatu huwezi kuwakuta kabisa, utani mmoja wawili. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana, hata kama watalinda ile heshima yao, wana kazi ya ziada ya kuweza kulinda ile heshima yao iweze kuwepo kama mwaka wa tatu.
Bwana, shukrani sana. Una neno la mwisho kumpa ndugu mtazamaji pale anayekuona akusikie, labda una jambo fulani, ujumbe kwao, na pia kwa mwaka wa tatu wenyewe kabisa unaomba unakusikiliza na kuona hapa AngoBora TV.
Na mimi cha kumalizia niweze kusema kwamba mwaka wa tatu, ndugu zetu, kaka zetu na dada zetu, tuna hamu sana na ninyi kuwaaga, tuliwatamani sana, lakini jamii inawahitaji zaidi uende kuitumikia. Na labda cha kuambia tu zaidi katika kuendea mchezo huu ni kwamba inatakiwa mjipange kweli kweli ili muweze kutufunga.
Ndio.
Of course tumejiandaa vilivyo na wachezaji wako makini, wachezaji wamejiandaa na wana ari na muri kabisa ya kuweza kupambana na ninyi katika kuendea mchezo huu. Kwa hiyo sina wasiwasi, watu wajitokeze kwa wingi sana siku ya Jumapili waje kushuhudia namna mwaka wa tatu tunavyowachakaza magoli mengi siku hiyo.
Bwana, kama ulivyomsikia huyu ni msemaji mkuu wa timu ya Vitini FC, Vitini Kwanza, ambao siku ya Jumapili ya tarehe 10 usikose kushuka pale uwanjani ndani ya viwanja vya Muslim University of Morogoro, watu tunaenda kuonyesha mtanange. Lakini pia usikose usahau ili kutembelea channel ya AngoBora TV. Mimi ni mtangazaji wako ni Isa Sultani, mjukuu wa mwana Angobola, pia unaweza kuniita Mchina mweusi au Liu Yang from Jungwo. Zai Jungwo. Pia fundi mitambo usimsahau kumuona hapo Zuleha Maulidi. Bwana, appreciate sana, big up sana kwako Zuleha Maulidi.